Yes, it's Cecily Classic one more time, Amani Online TV. E bwana, watazamaji wa Amani Online, tupo na AT. AT bwana, kama mnavyojua ni mnyama wa Zanzibari. Uongo AT?
Yeah, ni kweli.
Ase, karibu sana, karibu sana mjini.
Nashukuru sana.
Ndio. AT bana, tumeona lakini kama Wazanzibari mna tabia ya kusema nimerudi mjini, maana mzee Yusufu alitoka kidogo akarudi, AT alitoka kidogo akarudi, wote mnasema tumerudi mjini.
Ni mara nyingi tunapenda kutumia hiyo kwa sababu unapokuwa tayari watu wote ulichokifanya wamekipenda, kwa hiyo tunazungumzia mjini manake unaeleweka. Si umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukawa hata Mwanza pia vile vile ukawa upo mjini.
Ndio.
Ya, yani ile tu watu kukubali ulichokifanya manake umeingia town.
Okay. E bwana, AT wa Konde Gang, AT wa Zanzibar, imekaa vipi hiyo?
AT wa Zanzibar ndo yule yule, AT ndo yule yule ambaye anafanya kazi na Konde Gang. Umeelewa? Hakuna tofauti isipokuwa tu kwamba imechoongezeka ni kwamba tutakuwa na watu wengi ambao pia wanamsupport AT, lakini pia itakuwa ni ile kwamba kitu kipya watu kwamba okay, akiwa pale anafanya nini?
Ndio.
Yeah, ni hivyo tu.
E bwana, AT ni kweli umerudi mjini, maana goma limefika, goma limewafikia waliolengwa. Nafikiri yale madongo itakuwa hujapata message kwamba ndio yametufikia.
Napata message kwa watu wengine washikaji zangu wa karibu wananiambia bwana mwambie AT shikamoo.
Ndio.
Unajua hata juzi kati nimekutana na kina mama maeneo ya Kinondoni. Sasa wamefurahi sana. Unajua watu unaona mpaka nakukumbatia na wana enjoy kwamba da kweli sasa tukienda harusini nyimbo zipo. Sababu harusini nayo ilikuwa inapigwa singeli vua nguo.
Ni kweli.
Sasa singeli inapigwa vua nguo, mimi mama yangu anza kucheza nyimbo akavua nguo. Lakini mduara no, unavaa nguo zako unacheza vizuri. Kwa hiyo unajua zote ni burudani lakini zina age. Umeona sisi vijana kuambia vua nguo tunatoa tu hata kama mbavu mbili barida. Lakini babangu hawezi, anataka taratibu ampate mtu acheze naye, unajua? Kwa hiyo pia kwenye harusi ni ngoma ambazo zitakwenda kama hivyo ndo unavyoona. Yeah.
Ni kweli. I say bwana AT, kipindi cha nyuma kidogo hapa ilikuwa AT wa Zanzibari walikuwepo wale wanetu wale wakina Baby J na wengine. Mlikuwa nafikiri mara kwanza ilikuwa group moja, sio?
Tulikuwa ni as a family. Mimi zamani nilikuwa mpaka mwaka 2005 sijui tulikuwa tuna group Zanzibar Upside Trick. Baada ya hapo 2006 mimi nikaachana nao. Kilichobakia ni kuwa marafiki.
Mpaka leo.
Sio mpaka leo. Sababu ile group yenyewe Upside Trick hamna tena, alishakufa. Labda walifufue.
Okay. Lakini AT bana, kipindi kile ulikuwa unashindanishwa na Wazanzibari wenzako hao Offside Trick, si ndio? Lakini kwa sasa hivi tunaona sasa AT da nzima, yani tuseme Tanzania, right? Tanzania nzima unashindanishwa na wasanii wengine. Maana mduara sasa hivi kama ulivyosema, mduara ni nyimbo ambazo ni nyimbo za Watanzania, right? Ni nyimbo za Watanzania. Kwa hiyo basi AT sio Wazanzibari tena, anashindanishwa na wasanii wa Bongo. Tukeke nani hapo kwamba AT anakaa, mimi AT nakaa hapa, anakaa let's say Alikiba, anakaa let's say Harmonize. Nani unaweza kushindana naye kusema huyu mimi naenda naye mjini?
Bahati mbaya mimi huwa sishindani na watu wa ndani. Mimi ninachofanya nafanya kazi. Hii competition ya ndani ni changamoto tu za namna gani mnaweza mkakua kisanaa. Na ndio maana hata ngoma yangu mimi na Angela hatukushindana, tuliweza kufanya kazi vizuri. Nili assist akafunga goli. Ndio maana unaona watu wanaona Angela kaimba vizuri kwa sababu mimi nilifanya assist. Kwa hiyo timu yetu ilishinda. Sijui umeelewa? Yaani point tulipata wote. Sijui umeelewa? Kwa hiyo unapofanya kazi ni kwamba mnafanya kazi kwa ajili watu wapate kilicho bora. Mimi labda tuseme nishindane, naweza nikatafuta watu wa nje ya Tanzania nikasema okay, tunashindana nao kwa sababu ushindani wetu ndio utakuwa mkubwa kwa sababu kwenye nchi. Kwa ndani humu mara nyingi huwa ushindani. Ya mimi nafanya tu kazi. Kwa hiyo ukiniwekea Alikiba nitafanya naye, ukiniwekea Harmonize nitafanya naye. Sishindani naye kwa sababu mziki wa ushindani mimi nafanya na mataifa mengine kwa ajili ya taifa letu. Humu ndani just ni mazoezi tu tunafanya, tunaangalia tunaishije na watu waliburudike.
Ndio. AT bana akapata shavu kaenda hivi, ulikuwa Marekani ile?
Yeah, Marekani.
Ile ilikuwa shavu gani lile AT bana, ukaenda ukatoka shavu dodo na vaa vizuri, AT sio yule wa miduara.
Kwanza kwenye kuvaa. Unaona kama sasa hivi nimevaa.
Ndio.
Hapa unavyoona nimevaa hii fulana, nitaelezea hii Argentina. Mimi sio timu yangu Argentina.
Timu yako ni Taifa Stars au
Kabisa, mimi timu yangu ni ya Tanzania na timu za Asia naweza nikashabikia Omani, nikashabikia Irani kwa sababu ni watu ambao tuna mahusiano ya karibu sana na Tanzania. Na kwa Europe naweza nikashabikia Uingereza kwa sababu nao pia walitutawala.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi unabaki mle mle kwenye historia yako. Sijui umeelewa?
Ni kweli.
Mimi siwezi kushabikia Ufaransa. Labda nishabikie kidogo Ufaransa kwa sababu kuna watu weusi ambao wameangaliwa tofauti na nini nyingine. Kwa hiyo unaweza kushabikia pia Ujerumani na wametutawala. Sijui umeelewa? Yeah, that's it. Lakini lile shavu la Marekani ilikuwa ni kwenda kuwaelewesha watu utamaduni wa Mswahili. Na moja wapo alitaka pia msanii ambaye atakuwa na mziki wa Kiswahili. Angalia opportunity ambayo ilitokea, wengi walikosa.
Ndio.
Ingawa ilikuwa na fujo, wengi hawakuwa wanataka mimi niende. Nilipigwa vita sana mpaka mimi ile issue mimi niliikataa kabisa.
Ndio.
Kwa sababu nilisema sasa hapa mwisho wa siku utalala kitandani utaona kama lala na mwingine, kumbe umeshatupiwa jini hapa kwa vitu vidogo. Bora wengine waende. Lakini the end of the day nao wazungu walikataa, watu walikataa. Wakasema hamna, inabidi hapa aje huyu huyu kwa sababu ana muziki wake wa Kiswahili na sisi tunamtaka huyu. Kwa hiyo basi ndo nikaenda nikajiongeza mpaka kufika nilipofika, nikapata tunzo, wakazibeza wengine, wakaona nilijiandalia tu matumizi tu mabaya ya chuki basi. Lakini to be honest, wangekuwa wanajua ile tunzo nimeingiaje na nani aliweza mpaka nikaingia pale kwenye tunzo. Ingekuwepo marehemu Godfrey Mngereza wa Basata, angeliwaambia kwamba tulifight vipi mpaka kufika pale. Haikuwa rahisi, na zile tunzo zipo kila mwaka pale Marekani. Yeah.
I say bana, hapa umenipa kitu. Maana ilikuwa inasemekana ule mchongo AT bana, pamoja na kwamba ilikuwa ni Kiswahili kweli, nilisikia vile. Sema ikaonekana kwamba Alikiba pale aliweka mkono kidogo akampush ndugu yake, akamfanyia kampeni kule kwamba huyu jamaa ndo anaweza. Ile iko sawa?
Hapana, nisiseme uongo. Alikiba yeye aliona tu mimi nimeshafika Marekani.
Ndio.
Hata kuondoka mimi sikumwambia, hata wakati natafuta visa sikumwambia mtu yoyote yule. Sijui umeelewa. Kwa hiyo Alikiba hahusiki na jambo lolote. Mtu ambaye alikuwa anasimamia ile alikuwa marehemu Godfrey Mngereza, kwa sababu ndo alikuwa anajua. Kwa hiyo mpaka amefika kule hakuna msanii ambaye ana mkono wake, lakini tu kuna wasanii ambao walikuwa wanajua na meneja zao walikuwa wanahangaika ili wao waende, mimi nisiende. Basi.
Okay. Bwana AT, mimi nimebahatika kushuhudia show zako za mikoani kama 4. Umeona? Lakini kipindi kile ulikuwa ukiingia kwenye show, wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu, lazima uimbe wimbo wa Alikiba. Tofauti na sasa hivi kabisa. Tofauti na sasa hivi. Yaani sasa hivi AT akiongea anaongelea Konde Gang. Kuna wino pale nini AT?
Mimi kusema la ukweli kwenye show ukiniona nimeimba nyimbo ya Alikiba nadra sana. Na mimi show zangu karibia zote labda show labda mbili tu. Na tena mara nyingi nakuwa nafanya tu labda chorus kwa sababu watu ile wanaona kwamba mdogo wake bana huyo, si unajua eh? Ni hivyo, lakini huwa sina utamaduni wa kufanya kwenye show kuimba nyimbo za Alikiba. Yaani ukiona ulikuja ukaona tu hiyo siku nifanya hivyo, basi ujue tu ilitokea labda wale mashabiki pale chini, bana tuimbie kipande kidogo. Kwa hiyo unaona, hebu acha niwape kwa sababu nao hao wamekuja kwa sababu ya kushow love. Lakini sio kwamba ndio utamaduni wangu kuimba nyimbo za Alikiba. No, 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 hamna. Na mimi ndio msanii ambaye watu wengi hawajui. Mimi bro, toka nifanye mziki sijawahi kuimba juu ya CD. CD naimba na mimi naimba. Sijawahi. Sikumbuki. Kama mtu ana show yangu aniletee, anipeleke na mahakamani, niko tayari kufungwa maisha. Mimi naimba live kama nilivyorekodi, ndio maana sijilazimishi nikiwa studio. Naimba ninachokiweza ili nikienda sehemu kupiga show unaimba tu. Utamaliza mafusho mwenzetu kujifukiza, tena ulitowe jasho kama vile wafukuzwa. Yaani unaimba kama vile ulivyorekodi. Sasa huo ndio unyama ambao mimi nafanya show zote. Kwa hiyo namshukuru Mungu kusema kweli kwa hilo.
AT mnyama. I say AT bana, kwa sasa hivi tumeona upo karibu sana na Konde Gang. Tumerudi nyuma kidogo tafadhali. Samahani. Upo karibu sana na Konde Gang, unawazungumzia vizuri sana Konde Gang, si ndio? Na kama sikosei, Harmonize wakati anatoka ulimuona, alikukuta. Ndio.
Ya Harmonize alinikuta kwenye game na miongoni mwa watu pia anakuwa anasikiza nyimbo zangu kipindi hicho, naye Harmonize alikuwepo. Lakini mimi naheshimu ukubwa wake wa jina lake na naheshimu ukubwa wa kazi aliyoifanya. Naheshimu upeo wake alionao, lakini naheshimu upendo pia alionao. Muda mwingine watu tukubaliane, hata kama mtu utamzidi kwa miaka au utamzidi kwa ulegendari kiasi gani, muheshimu kutokana na time yake alionayo.
Bro, rais tulionaye ni mkubwa kwa miaka, anawaongoza watu wengine, yeye mwenyewe wanamzaa. Kwa hiyo wachukie wanaongozwa na mtoto mdogo? Haiwezekani. Kwa hiyo mimi namheshimu kwa ukubwa alionayo. Sio umeelewa? Yeye ananiita mimi brother na mimi pia namuita brother. Nimemzidi kwa miaka lakini namuita brother kwa sababu yeye ni kaka kwa sasa hivi, amemchukua AT amemweka. Sijui umenielewa?
Amemchukua AT amemuweka Konde Gang au amemweka wapi AT?
AT amemchukua AT amemweka tena kwenye ramani asomeke.
Ndio.
Awape Watanzania kile ambacho wanahitajika kupata. Kwa hiyo he's my brother, na Kiingereza mtoto hata akizaliwa leo akiume unamuita brother, haijalishi kwa miaka wala nini. Huku tu ndo mdogo wangu huyo, yule kaka yangu, kama tulivyo na lugha yetu. Inajitenganisha na kila kitu.
AT, lakini AT kama kuna kitu unakificha hivi, kama kitu unakificha hivi au tunasubiria announcement ya AT?
Hamna, kila kitu kama kitakuwepo watu watajua tu. Sipendi kuzungumza kitu ambacho sina uhakika nacho. Na ndio maana nakuwa niko real katika interview zangu. Mi bro, hata ukiniuliza swala hivi unajua mimi nishai kumuuliza babangu ulianzaje kumtongoza mama? Kutaka kujua ukweli.
Ilikuwaje hiyo siku AT?
No, nilikaa tu, mimi napenda historia. Nikamuuliza baba, hivi mamangu ulikutana naye vipi, ulimtongoza tongozaje? Angalia, akaniuliza, kwa hiyo wewe kuna vitu unataka kuvijua vikubwa ambavyo sio size yako, kama ilivyo nyimbo. Nikamwambia no baba, mimi napenda kujua kwa sababu the end of the day natengeneza historia ya kwangu mimi mwenyewe. Kwa mwisho wangu alinihadithia namna vile walivyoonana na namna alivyokuwa anajipitisha pitisha, kwa sababu haikuwa na madhara. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi nikajua mimi mwenyewe nikafurahia kwamba okay, kumbe ilikuwa ni hivi. Lakini mtu mwingine kumwambia baba yako anaweza kumwambia toka mshenzi mkubwa umelaaniwa wewe. Ila babangu mimi hakuchukulia vibaya, alijua tu mwanae anataka kujifunza vitu kwa sababu anapenda kujifunza. Kwa hiyo sifichi chochote kile kuhusiana na Konde Gang, ni familia yangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafanya nao kazi na chochote kitakachotokezea watu watajua.
AT bana, samani tunasema tusiombeane mabaya. Tusiombeane mabaya. Lakini sio kwa mara ya kwanza nani bwana Harmonize kumrudisha tuseme legend. Tunakuita legend, si ndio? Ilitokea kwa Q Chief, si ndio? Ilitokea kwa Q Chief, alikuja na EP ikaenda mjini kweli, lakini mpaka sasa hivi hatuoni mwendelezo, na yeye alikuwa anamzungumzia kama hivi unavyomzungumzia wewe sasa hivi. Hii unafikiri kwako itakuwa na mwendelezo gani au na mwisho gani? Mwisho mzuri kama tunavyotegemea au itakuwa kama bwana Q Chief?
Brother, kila mtu ana mfumo wa maisha yake anaoishi. Sijui umeelewa? Mimi nipo kwa ajili ya kusaidiwa, sijasainiwa katika lebo. Lakini mimi pia najua nini nahitaji, abebwaye hujikaza. Akili ya Q Chief ni ya Q Chief, akili ya AT na AT. Sijajua walipokosana ni wapi. Ila mimi pia hata nilipokaa na Harmonize aliponiambia unataka nini, sikumwambia kama nataka nyumba au gari. Nilimwambia kile ambacho mimi najua hiki ndo nahitaji. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kufanya naye kazi, mimi nafanya kazi naye kwa upendo, kwa sababu hata tukikaa sometime akiagiza chakula tunakula mimi na yeye hivi. Sijui umeelewa? Tunapiga story mimi na yeye za kimaendeleo hivi. Kwa hiyo ananiheshimu na mheshimu, siwezi kumvunjia heshima mimi mpaka mwisho. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anaweza kaamua kunipa yeye kama zawadi. Simlazimishi kwamba lazima ufanye jambo fulani kwa sababu ulisema hivi. No. Yeye atafanya pale ambapo anaona kwake ni sahihi. Kwa hiyo mimi sijajua wao walichokosana hivi, lakini mimi to be honest nimekaa na Harmonize sikuona tatizo lolote. Mi bro, nikiona mtu ana tatizo unioni kesho, serious. Hata niitwe na nani, hata niitwe na mkuu wa mkoa, kama nikiona matatizo kikao naonyesha wengine anione, nitakuwa na sababu tofauti, naumwa, nafanyaje? Kwa sababu naona kabisa hapa kutakuwa na madhara mengine makubwa kulikoni haya ambayo yaliyoanza. Kwa hiyo mimi kwangu ni mtu mzuri, namzungumzia Harmonize kama watu wanavyoizungumzia pesa. Hamna mtu anadharau pesa bro. Ukiambiwa tu pesa yako, hata kama huna hata 100, ukiambiwa umedondosha hela unageuka na unajua hela huna. Kwa hiyo nazungumza ni kitu cha thamani. Harmonize ni binadamu, huenda ana upungufu wake kama binadamu tulivyo wote, lakini naye ana wema wake. Pale ambapo anafanya vizuri, watu wamsifie kwa mazuri anayofanya. Ana utu, ana ubinadamu, sio kwa sababu tu ananisaidia mimi. Si umeelewa? Lakini pia na watu waliomzunguka, ukikaa nao ukiwauliza, wanakuambia bwana Bigi ni mtu mmoja ambaye ana roho ya kiubinadamu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hata mimi nikikaa naye ananiambia vitu vya maana. Bro, hebu niambie kabisa shida yako nini? Simwambii kwamba bro, Kuwa na milioni 4 hapo kanisaidia? Hamna. Naambia mimi nataka kufanya hili na hili na hili na hili hapa. Basi haina, ni hayo tu, ni hayo. Ah bro, unaweza kuwa unanificha, unaweza kuwa una shida nyingine. Hebu niambie. Unajua kabisa tunakokwenda huku tunaenda kwenye mtonyo ujue.
Kweli kweli kweli.
Lakini mimi nakaa kwenye mazingira ya kazi kwamba naambia mimi natakiwa nifanye kazi ili nipate uchungu wa namna gani hela zinavyopatikana. Sijui umeelewa? Mimi niwasaidie watu wangu. Leo Hamo upo. Sisi ni binadamu. Ukiondoka ghafla, mimi nitafanya nini kama hujanitengenezea njia? Naomba niweke kwenye connection ili na mimi niwe na njia hii ya kuweza kudumu. Kwa sababu sisi ni binadamu, kuna uzima, kuna umauti, umeona, kuna ugonjwa. Sijui umeelewa? Lakini ukiniweka kwenye njia nikijua napita sawa. Kwa hiyo najitengenezea kwamba hata sipokuwepo Harmonize au kama ameenda nje labda muda wa mwezi, mimi hapa basi njua niwe najua njia naweza kujihudumia mimi mwenyewe. Yeye ajeone tu bana kuna tunda hili kafanya hili na ile iti, that's it. Kwa hiyo wengine wanaenda pale, mtu anaangalia vitu ambavyo kwake anaona ni sawa. Sasa kuangalia labda bwana mimi unataka nyumba, na yeye akiangalia kwamba huyu nyumba atapata, lakini sio sasa hivi, mtakosana sasa, mtafanyaje? Kwa hiyo akili za Q Chief ni za kwake na akili za kwangu ni za kwangu, kila mmoja atumie akili zake.
AT bana, mtu wa madongo, mtu wa vichambo. Yaani anaweza kuchamba mpaka Tanzania, kila mtu akapata kichambo chake. Uongo?
Yeye kama unaamua kuchamba, kila mtu na mpala kwake. Milioni 60. Sasa matusi milioni 60 mbona machache tu?
Wimbo mmoja unawatosha kugawana matusi.
Yaani wimbo mmoja tu kila mtu na tusi lake. Pa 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 pa. Na mimi kama mtu ataamua, yani tuanze kutukanana yoyote kwenye nchi hii. Sema tutajivunjia heshima tu kwa vile ushafika una familia, sijui umeelewa. Lakini eti mtu aamue hivi tutukanane? Ah bro, mimi mwenyewe ni majirani zangu wenyewe nyumbani wanamuogopa mamangu, hata mamangu ni mpole sana. Ila wanamuogopa hata kumwambia kwi, mwanawe fulani, basi yaishe. Sijui umeelewa? Lakini sipendi tu kukaa nikatukana watu.
Labda Harmonize kamchukua AT kwa sababu ya kuchamba, maana tunaona hizi pande mbili, kuna pande mbili ya Harmonize na mwenzie zinachambana sana sana sana, na mwenzie kule kuna Baba Levo. Sasa labda tumemchukua AT ili atusaidie kuchamba.
Hamna. Ndio maana unaona mimi sizungumzii kuhusu chochote kuhusu Baba Levo. Baba Levo isitoshe sio mtu wa kuchamba. Baba Levo ni mtu ambaye anaropoka ambalo linamkalia mbele.
Baba Levo?
Ni mtu ambaye anaropoka ambalo yeye linamkalia mbele, sio mtu ambaye ana matusi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi mfano kama naamua kutukana na Baba Levo, yani kachukua raundi kubwa sana matusi haya matatu hawezi akajibu tena.
AT bwana, Baba Levo ni mropokaji, sio mchambaji, ni mropokaji.
Yaani Baba Levo ipo hivi, tokea anaishi kwao ndo yupo vile. Yaani yule ndo Baba Levo. Kwa hiyo unaweza ukagombana na Baba Levo kama haumjui Baba Levo ni mtu aina gani. Yeye analoliona hata akiona kuku pale bwana mpandiana, hata kama kuna watu wazima. Ndio yupo hivyo. Kwa hiyo mimi simuhesabu kama Baba Levo ni mtu ambaye anatukanana na watu. Ni original yake kama alivyo eti. Mimi ni mchangamfu. Lakini watu wanachukua kwamba muongeaji, hamna. Mimi ni mchangamfu tu, nachangamka tu na watu nini, ni mcheshi. Sasa Baba Levo yeye ni mropokaji tu, akiamua kukaa anaropoka, anaropoka. Awe bosi wake yupo, awe hayupo, linalomkalia mbele ndio hiyo, twende anapasuka muda wote. Hiyo ndiyo tabia aliyozaliwa nayo. Kwa hiyo muishi naye kama vile alivyo. Sio kama mtu tunaweza tukakaa eti tuanze kutukanana. Hatuwezi kukaa na Baba Levo hivi tukatukanana, akasubutu yani akae nusu saa nzima tukanana na mimi afu ananiweza mimi. Hiyo bro haitokuja kutokea. Lakini kuropoka mimi naweza nikafanya jambo akaropoka, nikamwangalia tu, huyu si ndo tabia yake. Lakini kwamba ile wewe sijui nini nini, wewe subutu. Hawezi tena. Wameshindwa watu na nguvu zao, hawezi.
Ndio bwana AT, tumtarajie kwenye kasi hii hii ya si size yako.
Hii kasi mbona imekuwa ipo ni vizuri, lakini zaidi ya hapo. Kuwa na kasi zaidi ya hapo.
AT bana, au ni kipete chetu nini hiki AT? Maana sio kwa kujiamini huku.
Bro, hii naweza nikakupa. Uvae. Mimi nimevaa kama urembo tu. Sijaambiwa na mganga wa nini. Watu wengine ukivaa hizo wanaona hizi za majini. Sasa jini wewe utavaa pete ya jini? Wewe jinsi yako tu akivaa mtu anakasirika. Je, pete yake yeye uvae unaishi kweli?
Bana, maneno ya AT hayo najaribu kumwangalia kwamba AT ni mtu wa namna gani, lakini ni kweli bana, AT ni mtu wa furaha sana kwa muonekano wake na nyimbo zake pia unaziona ni mtu wa furaha sana. Lakini bana AT, Hebu tuambie mziki wa Tanzania unauona wapi hadi sasa hivi?
Mimi naona hapa hapa napoona kila siku. Mimi siamini kama tumeimprove. Lakini sisi tumekuwa unspecial. Sio maalumu.